Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، ndugu zangu katika iman, Allah ametufadhilisha sisi, akatupendelea, akatufikisha katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka huu, tukaidiriki, tukafunga, tukafanya ibada mbalimbali tangu kumi la kwanza na kumi la pili, tuko kumi la mwisho, bado tuko hai, tunatamatta na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, tunastarehe, tunaneemeka na neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na hali za watu kuwa ziko tofauti, za pishana, wengine wana ugumu, wengine wana nafuu, wengine mambo yao mazuri zaidi. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba waja wake, lakini biljumla, kwa ujumla ni kwamba tuko katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwa tumefika hapa tulipofika. Na ni fursa kwa wale wenye matatizo mbalimbali. Wewe unajijua katika nafsi yako, shida zako, matatizo yako, mitihani yako inayokukabili kwako wewe mwenyewe binafsi au kwa watu wako na shughuli zako. Hii ni fursa umeshaipata. Nyanyua mikono yako, muombe Mola wako akuondoshee matatizo yako, akupe kheri za dunia na akhira. Ni fursa umeipata, usiichezee. Yani nikupe mfano tu mzuri tu katika mambo ya kilimwengu. Wewe maskini, una shida, huna mwanzo wote, labda nitaanza biashara yangu hapa, nitaishia hapa, huna chochote, upo tu. Umepata fursa ya kukutana na mtu katika wanadamu, tajiri, ana uwezo mkubwa tu, akwambie niombe kitu chochote katika mali yangu nitakupa. Waonaje fursa hii? Huyu ni tajiri mkubwa, ana uwezo, si ndio? Basi tayari ushatoka hapo na mambo yashatengenea kibinadamu. Pengine waweza usiombe ukachekacheka tu huku na kule mpaka fursa ikaisha, lakini pengine ukakumbuka, ehe, hapa hapa ngoja nimalize mambo yangu. Na huyu ni mwanadamu, unaweza akatoa fursa hiyo, katoa mwenyewe, wewe ukaitumia na asikupe. Ndio wanadamu walivyo. So, alisema atanisaidia yule, mara kuingiza huku, mara katoka huku, mara hivi, hamna kitu, kwa kudanganya. Sasa anayetoa fursa ya kukupa wewe na umuombe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu ashasema niombeni nitawakubalia maombi yenu. Wa idha sa'alaka ibadi, katika aya za saumu zile zimekuja mpaka wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ewe Muhammad, kama waja wangu hawa watakuuliza kuhusu mimi juu ya masala ya maombi yao na shida zao, wana shida gani, wanataka kujua kuhusu mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu, mimi niko karibu na wao, nawasikia na waona na sijua shida zao. Fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, huwa ninayekubali naitikia maombi ya mwenye kuomba pale atakaponiomba mimi. Lakini sharti falyastajibu li waliyu'minu bi, na wao waniitikie mimi na wanisadikishe mimi, waniamini mimi. Niombeni nitawaitikia, lakini kwanza niaminini mimi, niitikieni mimi kwenye yale ambayo mimi nawaamrisha. Kwa hiyo falyastajibu li waliyu'minu bi, hilo ndio jambo kubwa, al-iman walistijabatu lillahi wa lirasuli, kumuitikia Allah na mtume wake pale tunapoamrishwa tutekeleza, tunapokatazwa tukaacha. Na huku sisi tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, maombi yetu yatakubaliwa. Kwa hiyo hii ni fursa.